Sign fee anaitaka inakaribia karibuni bilioni 2 na mshahara milioni 45, ndio story ambazo zipo. Na Pacome anawasikiliza Young Africans, ingawa maneno tunasikia watani nao kama wanao wanawatishia kwamba okay, na sisi mkimwacha tutamchukua.
Mi nafikiri kumekuwa kuna ka mtindo fulani hivi, wachezaji wakikaribia kumaliza mkataba, basi kama wako Yanga wanasema watasajiliwa na Simba, na kama wako Simba wanasema watasajiliwa na Yanga, na hii inaifanya timu moja kuanza kuhangaika na mwisho kuongeza fedha. Lakini Aucho bado hajafikia hiyo thamani ya bilioni 2 na wala mshahara wa milioni 45. Mimi bado na Pacome nazungumzia, yes, sioni kama ni hivyo, sioni. Na kama ni kwa Aucho, Yanga bado wanaweza kumuongezea mkataba, lakini ungeniambia ni washauri, ningewaambia angalau mwaka mmoja au msimu mmoja, kwa sababu kwa age ya Aucho na kwa performance yake sasa, ni mchezaji ambaye kidogo kama ukimuongezea mkataba unataka umuongezee kwa kushtuka shtuka kidogo, Unamuongezea huku unaangalia performance yake itakuwaje, lakini kumtwika mkataba wa miaka 2 nafikiri haiwezi kuwa sawa sawa.
Pacome
Kwa Pacome bado unaweza kumpa mkataba hata wa miaka 2, mitatu sio mbaya, lakini sio kwa kiwango hicho anachokitaka yeye. Inawezekana kama Yanga wanazo hela nyingi sana wanaweza wakampa, lakini ungeniambia mimi ni shauri kwa fedha hiyo naiona ni nyingi sana kwa performance yake na kwa yeye. Ni mchezaji ambaye unaweza ukampata. Wako wachezaji wengi wa aina ya Pacome hapa Afrika ukawapata, na saa zingine kwa kiwango si kwa fedha hiyo ambayo anaitaka yeye. Na Yanga bado wanapokuwa wakifanya usajili wanapaswa wajivunie nao pia kwamba wao pia wana platform ya kuwapa wachezaji hao wachezaji wakajulikana na wakawa wakubwa. So Pacome wakati akiwa ASEC Mimosas hakuwa mchezaji huyo mkubwa, hakuwa maarufu hivyo, lakini kwa huu msimu mmoja tu na nusu kwa Yanga tayari umeshamuona tayari ni mchezaji wa aina gani. Kwa pia hata wao wanapokuwa na kusajili, sio wewe ujione tu mkubwa, lakini lazima uangalie ukubwa wako pia umetengenezwa kwa kiasi gani na Yanga. Kwa hiyo Yanga pia na wao wanapaswa kuwakumbusha wachezaji, yes, tunakuhitaji, lakini ukumbuke hapa unacheza timu kubwa na kucheza hapo unapata platform ya kuonekana sehemu nyingi Afrika ambayo itakufanya saa zingine siku moja usajiliwe kwa timu nyingine kwa bei kubwa zaidi.
labda ule usajili wa Aziz Ki aliofanya mwanzo ndio unaohukumu sasa hivi Yanga.
Unajua ule usajili wa Aziz Ki kwa performance ya Aziz Ki kutoka Afrika kipindi kile, inawezekana ikawa hivyo, lakini na Pacome kwani performance yake ilikuwaje? Kwa sababu kama unakumbuka baada ya kidogo akawa ameumia, si ndio? Kwa sasa hivi alikuwa anajiretrieve na nafikiri amerudi kwa msimu huu, ameanza vizuri, lakini baada ya hapo umeona kuna mechi nyingine imekuwa ni tia maji tia maji. Kwa ushauri wangu mimi bado ni ule ule. Yanga wanaweza wakampa dau zuri, lakini waangalie dau ambalo lina muwath, isije kawa pressure, kwa sababu Simba wamefanya sasa hivi. Ile ilikuwa zamani mchezaji fulani akienda sehemu fulani itakuwaje sasa? Chama kaenda Yanga na sasa hivi mambo Simba si yanaendelea vizuri tu. Hawana pressure na maisha yanaendelea vizuri tu. Na baada ya muda nafikiri baada ya msimu mmoja mwingine miwili atapatikana mtu mwingine atakuwa best saa zingine zaidi ya Chama kwenye kikosi chao. Either waliopo baada ya kuzoea au kuna mwingine atasajiliwa saa zingine hayupo pale. Kwa hiyo na hata na Yanga ni hivyo, na Yanga nafikiri ndio wamekuwa wazuri kwenye hilo. Mchezaji wakiona anazingua wao wanamtia buti anakwenda zake. Kwenye kitu ambacho wamekuwa kinivutia Yanga sio watu wanaobabaikia sana wachezaji.
Lakini ni kweli hizo stories zipo kwamba Simba wanamhitaji naye Pacome.
Mimi nasikia kama wewe, na kama wanamhitaji itakuwa ni jambo la kawaida kwa sababu kwenye mpira timu kumhitaji mchezaji ambaye wanamuona ana performance nzuri au anaweza kawasaidia ni jambo la kawaida. Na kama unakumbuka kuna kipindi fulani kwa issue ya Faisal na nikakwambia hapa hizi itakuwa ni habari tu kwa sababu watu wanaamini itakuwa hivyo, lakini sasa hivi tunaona maisha nyamaza na Faisal anaendelea zake na kazi zake kwenye kikosi chake cha Azam na maisha yameendelea. Kwenye mpira tetesi kwa maana ya rumors hizi ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo hata hii ya Pacome saa zingine inaweza kuwa ni hiyo hiyo rumors, au Pacome saa zingine na yeye mwenyewe angependa iwe hivi ili Yanga wachacharike aweze kumpa anachokitaka. Yote yanawezekana.
Lakini Simba wanahusishwa na mshambuliaji Mwalimu kutoka Fountain Gate, top scorer akiwa na goli 6 mpaka sasa. Lakini ipo katika kikosi cha Chani.
Sijui. Na wamesema kweli wanataka kumsajili kwa sababu hata mimi unajua nasikia kama wewe hivyo, lakini sijui kama ni tayari au sijui kama ni kweli, lakini kwa Mwalimu kwa alichokionyesha anaweza kawa sehemu ya wachezaji wanaotakiwa na Simba. Ingawa mimi ungeniambia ni shauri, basi ningesema basi wangekuwa nasubiri hata msimu mmoja. Unajua tumeona washambuliaji wengi sana wanafanya vizuri kwenye timu zao, lakini wakipata nafasi ya kucheza tu Simba au Yanga wanakwishilia mbali. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Salim nafikiri Aiye.
Salim Aye.
Alifanya vizuri sana lakini anataka kwenda sijui timu kubwa sijui na nini.
Baadaye ikawa imeshindikana, lakini bado baada ya muda kidogo tu akawa ameshaporomoka kabisa.
Mohamed Musa.
Musa unakumbuka pia alikadhalika. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa hivyo yani, ukipata nafasi ya kuja huku wanaporomoka. Na mchezaji mmoja kwa Mohamed Nani, sio alitoka prison kipindi fulani akawa amekwenda Simba. Lakini naye alipofika pale hakufanya lolote, baada ya muda akaporomoka akawa ameondoka. Kuna huyu ambaye sasa hivi alikuwa baadaye alienda Mtibwa, baadaye karudi wapi? Rasta yule. Anaitwa jina imetoka kidogo. Naye alienda Simba naye kidogo tu ikamshinda. Lamfia. Kidogo tu naye ikamshinda. Kwa wakati mwingine labda wangekuwa wakiwapa nafasi ya kukomaa na wakaonyesha walichonacho, kwa sababu Simba na Yanga na ukubwa wao pressure inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa kama ni selection ya kuchukua mchezaji, usiangalie tu kwa sababu kafunga akiwa na KMC, kafunga sio akiwa na nani. Kuna jambo la kuliangalia na kufikiria nini cha kufanya, ikiwezekana kumpa nafasi ya kumtengeneza. Kuliko wengi ukiangalia ile game of return imekuwa kubwa. Kutoka timu ndogo kwenda Yanga baada ya muda mfupi ameondoka. Kutoka timu ndogo kwenda Yanga Simba baada ya muda mfupi ameondoka. Ameshindwa ameondoka, ameshindwa ameondoka. Imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hata wanaosajili na wenyewe wanapaswa kuifikiria hilo, kama je, mwalimu sasa hivi he can afford to play for Simba, anaweza kupata namba, anaweza kufanya hivyo vitu. Sasa na wenyewe waviangalie, kwa sababu kuna analysis ya kutosha ya mchezaji kwamba kwa level ya wachezaji tulionao na huyu je anaweza akacheza na ikawaje. Lakini kwangu bado mimi nasema mwalimu ni mchezaji mzuri, ameonyesha ana hamu ya mafanikio, anaweza akafanya vizuri akiwa na timu yake, lakini mimi bado ninaamini kwa sababu hata kwenye timu ya taifa mechi na Sudani ni kati ya wachezaji waliocheza vizuri. Kwa hiyo ninaamini bado anaweza akafanya vizuri akiwa na Simba hata ikiwezekana taratibu taratibu.
Kikosi cha Simba na kiwango chake kwa namna walivyokiona, walitakiwa wacheze jana na JKT Tanzania, mchezo umesogezwa mbele baada ya JKT kupata ajali. Simba kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Mashujaa unaochezwa pale Kigoma.
Kwanza mimi nirudie tena, ingawa nimeshafanya hivyo, kutoa pole kwa JKT na wachezaji wao na kile ambacho kiliwatokea. Ni kitu ambacho si kizuri, lakini najua tena kwenye maisha mambo yanatokea. Tunaamini watapona haraka na kurejea kwa uwanjani tena. Kwa kila aliyepata maumivu, pole kwake, mshtuko pole kwake, na pia kwa uongozi mzima wa JKT kwa kilichowatokea. Simba performance yao ni performance kidogo ambayo haionyeshi consistency. Mechi hii wanacheza vizuri, mechi hii wanavuruga, mechi hii wanacheza vizuri, na kuna wakati na wenyewe kidogo kama vile wamepigwa ganzi yani. Yaani wachezaji wao kama hawaeleweki yani. Na shida yangu mimi kubwa imekuwa Simba, pamoja na kwamba inaonekana midfield sio ifanye kazi vizuri, lakini pale kwenye uchezeshaji pale kwa Ahoua. Mimi unajua toka siku ya kwanza nilikwambia mimi huyu Ahoua kama simuelewi. Shida mimi bahati mbaya kila anachokisema watu wanakitafsiri kama mkorofi. Lakini bado sivutiwi na aina ya uchezaji wa mchezaji kama haiwezekani na hawezi kuwa na msaada wa Simba. Ni yule mchezaji akiamua dakika 2 anacheza, dakika 15 haonekani uwanjani. Anakuja anacheza dakika 3, timu ikiwa na mpira haumuoni, timu ikiwa haina mpira haumuoni. Lakini ni mchezaji ambaye mfano mechi na Yanga alikuwa mchezaji ambaye alikuwa akiguswa anaangukia mpira anaushika. Mimi nilitamani refa angempa hata kadi ya njano. Mbili mara tatu amerukia mpira, yani hata refa hajapiga filimbi, akishangusha anaudaka mpira. Na akiguswa kidogo tu anaanguka. Football is a game of men. Hata kama inachezwa na wanawake, ni mchezo ambao unahitaji kuwa imara. I say men kwa maana ya be strong, si ndio? Sasa kama ni mtu mpaka umefikia kupata kiwango cha kuonekana physically wewe ni 100% you can play, halafu hauwezi na kuwa kila saa unajiangusha, si sawa sawa. Simba haiwezi kusaidiwa na wachezaji wanaojiangusha angusha kila saa. Badala yake wachezaji ambao wana moyo wa kutaka kushinda, wachezaji ambao wana moyo wa kutaka kuonyesha, na wachezaji ambao wanatambua ukubwa wa klabu ya Simba. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wanacheza kwa aina kama vile Ahoua wanapaswa kubadilika. Mimi bado namuona he's talented, he's a good player, lakini bado hawezi kuwa a good player kwa kiwango anachokionyesha sasa hivi na mpira anaoonyesha sasa hivi. Sasa wapo wengine pia, mentality ya wachezaji wa Simba na Yanga inatofautiana hivi. Utaona wachezaji wa Simba mechi iko mwisho, mtu anataka kwenda kurusha mpira atokea upande wa pili, lakini utawaona Yanga wameshamfunga mtu mbili, lakini utafikiri wamefungwa wao. Wanaukimbilia ule mpira, wanataka wauweke pale haraka haraka. Kama uliangalia mechi moja hivi ya ilikuwa ya Chamazi nafikiri ya Yanga na nani, muda ametoka kwenye benchi ndio kaukimbilia mpira. Kwa sababu wao wanataka kushinda. Hadi yule aliye kwenye benchi anataka kushinda. Lakini wachezaji wa Simba ndio sasa nani rusha, nani rusha, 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 nani rusha. Kidogo hiyo kuna hiyo mentality haipo ile ya kupambana na nini. Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike hivyo na waendelee kukumbushwa kwamba Simba imepita kwenye matatizo kwa misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo kipindi hiki sasa wao ndio wanategemewa kuleta hizo changes.
Na kama watakuwa wanaonyesha hivi, maanake watawakatisha tamaa kabisa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kuna kitu benchi la ufundi na watu wao kama timu wafanye vizuri. Ndio maana nimekuambia performance ya Simba bado ni ile, haina consistency. Leo 85 to 90, kesho ni 16 hadi 25. Kitu ambacho timu ikiwa hivyo maanake haiwezi kuwa championship contender.
Wao wanafurahi, masteka wanafunga. Majirani huku bado Dube hatumuoni, mechi 7 hana goli, Baleke naye ndo amefunga dhidi ya Coastal Union. Ni kama washambuliaji wa Yanga hawajarudi kwenye fomu yao, kile ambacho wana Yanga wanachokitegemea kwenye miguu yao.
Football bana haiwezi kuwa rafiki, haiwezi kawafurahisha watu fulani tu peke yao, ndio inakuwaga hivyo. Kweli kwa mastriker wa Yanga bado, na hata nimemwona Mzize anacheza vizuri, lakini bado hapati nafasi ya kufunga. Lakini hii watu wasiichukulie kama guarantee, sababu kuna siku mshambuliaji ambaye hafungi kabisa anaweza kainuka na hat-trick, au baada ya mechi 5, baada ya kutofanya vizuri mechi 7, baada ya mechi 5 akawa amefunga goli 10. Yote haya yanawezekana, lakini bado kweli hawajaonyesha kinachotakiwa. Mastriker wa Simba wanafunga, lakini bado hawaibebi timu yao vya kutosha. Na ukiangalia saa zingine mabao yanakuwa yanafungwa na makipa na sorry, na mabeki, jambo ambalo nafikiri pia ni si sawa sawa. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya kwa hao washambuliaji wa Yanga ili waweze kuisaidia timu yao, na ndio maana umeona Yanga bao moja, bao moja. Hii ni hatari sana, kwa sababu bao moja siku watu wakiteleza, safari imekuwa ngumu.
Kuhusiana na GSM, wanahoja tuwasikilize ama tuache waondoke nayo?
Nilikuwa nimepanga siku moja nitakaa nilizungumzie hili nikiwa nimetulia na nitoe data zangu za kutosha. Kwa hiyo kama utakubali
Tuweke kiporo.
tuweke kiporo hii tukiwa tumetulia kabisa, siku moja nimekaa kwenye kiti, sio leo na haraka, talizungumzia.
Sasa shukrani.
Asante sana.